Karibu tena kwenye podcast hii ya nukuu za somo au notisi za somo darasa la 4, somo la sayansi sura ya kwanza. Mada ni mazingira. Nini maana mazingira? Mazingira hujumuisha vitu vyote vinavyotuzunguka vikiwemo viumbe hai na vitu visivyo hai. Viumbe hai ni pamoja na wanyama, mimea na wadudu. Vitu visivyo hai ni pamoja na mchanga, mawe na hewa na maji. Usalama wa mazingira. Mazingira salama kwa viumbe hai ni yale ambayo hayajaathiriwa kutoka katika uhalisia wake. Mazingira hayo hufanya viumbe hai waishi na kukua vizuri. Mazingira yasiyo salama kwa viumbe hai ni yale yaliyoathiriwa kutoka katika uhalisia wake. Mazingira hayo huathiri afya na ukuaji wa viumbe hai. Mfano wa mazingira yanayofaa kwa ukuaji wa viumbe hai ni udongo, maji ya mito, maziwa na bahari. Halikadhalika hewa pia ni muhimu kwa viumbe hai. Mazingira hayo yakiathiriwa huwa sio salama kwa viumbe hai. Tuangalie mada ndogo inaitwa uharibifu wa udongo katikati ya mada hii ya mazingira. Soma habari ifuatayo kwa makini kisha fanya zoezi namba 1. Hivyo nitaenda kusoma habari hii kwa makini kisha nitakuuliza maswali kama ifuatavyo. Siku moja mwalimu wa shule ya msingi Kidete aliwapa kazi wanafunzi. Kazi hiyo ilikuwa ni kufanya uchunguzi kuhusu vitendo vinavyosababisha uharibifu wa udongo katika mazingira yanayowazunguka. Wanafunzi waliandaa daftari pamoja na kalamu kwa ajili ya kuandika matokeo ya uchunguzi. Mwalimu aliwasisitiza wanafunzi kuwasilisha kazi zao mara baada ya kumaliza uchunguzi. Baada ya kuwasilisha kazi, mwalimu alichagua Shukrani na kufanya naye mazungumzo darasani. Mazungumzo hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Mwalimu: katika uchunguzi uliofanya ulibaini vitendo gani vinavyohatarisha usalama wa udongo? Shukrani: nilibaini kuwepo kwa utupaji na uchomaji ovyo wa takataka. Mwalimu: sawa Shukrani, vitu gani ambavyo uliviona vimetupwa ukagundua vinasababisha uharibifu wa udongo? Shukrani: niliona mifuko ya plastiki, makopo, chupa za plastiki na misumari. Vitu vingine ni nyembe, vipande vya bati na vipande vya chupa. Vitu hivi vilikuwa vimezagaa ovyo kila mahali. Mwalimu: vitu hivyo unadhani vina madhara gani kwa viumbe hai? Shukrani: vitu hivyo huathiri afya za wanyama na mimea. Pia husababisha kuwepo kwa mazalio ya vijidudu vya magonjwa kama vile malaria. Vile vile husababisha maambukizi na kuenea kwa magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na homa ya matumbo. Mwalimu: vizuri sana. Nini kilifanyike ili kuondoa tatizo hilo? Shukrani: inatubidi kukusanya takataka na kuziweka kwenye pipa kisha kuzitupa mahali salama au kuzichoma. Pia kuchimba shimo na kufukia takataka zinazooza. Shukrani. Mwalimu: ni sehemu gani salama ya kuchoma takataka zilizokusanywa? Shukrani: ni kwenye shimo la takataka au tanuru maalum. Mwalimu: sawa Shukrani, njia salama ni kuzichoma takataka, lakini moshi wake ni hatari kwa afya, hivyo zichomwe mbali na makazi ya watu. Je, unafikiri takataka gani nyingine zinaweza kuharibu udongo? Shukrani: uchafu unaotoka kwenye makazi ya watu kama maji machafu na maji taka yanayotoka vyooni ambayo hutiririka ovyo. Mwalimu: kweli kabisa. Vilevile umwagaji wa mafuta yanayotoka kwenye magari, mitambo na vifaa mbalimbali huharibu udongo. Shukrani: asante sana mwalimu, ninaahidi kuwa balozi wa mazingira. Mwalimu: asante sana Shukrani, naamini wewe pamoja na wenzako mtakuwa mabalozi wazuri wa mazingira. Mazingira salama ukiwemo udongo ni makazi ya wadudu wanaosaidia mmeng'enyo na virutubisho vya mimea katika ardhi, hivyo hatuna budi kutunza mazingira. Uchafuzi wa maji. Hii ni mada ndogo katika mada ya mazingira. Uchunguzi wa maeneo unaoishi. Ukichunguza maeneo unayoishi, kuna baadhi ya watu hutupa takataka katika mikondo ya maji. Pia watu hutiririsha maji taka kutoka vyooni, viwandani na migodini kuelekea kwenye vyanzo vya maji. Maji yanayotoka viwandani na migodini yanaweza kuwa na kemikali zenye sumu. Utiririshaji wa maji taka husababisha uchafuzi wa mazingira na vyanzo vya maji. Aidha, shughuli za kila siku za binadamu huweza kuchafua vyanzo vya maji. Shughuli hizo ni kama kufua, kuoga, kujisaidia ovyo na kulima kando kando ya vyanzo vya maji. Vilevile wanyama wanapotumia mito, mabwawa na maziwa huchafua maji. Uchafu wa vyanzo vya maji husababisha madhara kwa binadamu na viumbe wengine. Maji yaliyochafuliwa huweza kusababisha magonjwa ya homa ya matumbo, kichocho na kipindupindu kadhalika. Maji yaliyochafuliwa kwa kemikali hutoka viwandani, shambani na migodini huweza kusababisha saratani. Uchafuzi wa hewa. Hii ni mada ndogo nyingi tena kwenye mada hii ya mazingira. Hewa ni mchanganyiko wa gesi mbalimbali zinazopatikana angani. Hewa inaweza kuiva, hewa inaweza kuwa safi au chafu. Hewa safi ni ile ambayo haina vihatarishi vya afya na mazingira. Vitu vinavyoweza kuchafua hewa ni vumbi, harufu mbaya, kemikali au vimelea vya magonjwa. Pia shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazochangia katika uchafuzi wa hewa. Shughuli hizo ni kama uchomaji takataka na misitu. Vilevile moshi wa sumu kutoka viwandani kwenye magari chakavu huchafua hewa. Soma habari ifuatavyo kwa makini kisha fanya zoezi namba 4. Siku moja mwalimu wetu alimwalika mtaalamu wa mazingira wa kata ya Mima. Lengo lilikuwa ni kutueleza athari za uchafu wa mazingira. Mtaalamu alieleza kuwa uchafu wa mazingira husababisha vifo vya wanyama na mimea. Vifo hivyo husababisha na uchafuka kwa hewa, maji na udongo. Vilevile hutiririsha na maji taka kutoka kwenye makazi ya watu na viwandani huathiri viumbe hai wanaoishi majini. Aliendelea kusema kuwa magonjwa kama kichocho na kipindupindu husababisha na uchafuzi wa mazingira. Magonjwa mengine ni kikohozi, mafua na homa ya matumbo. Mtaalamu alieleza vitendo vya ukataji miti ovyo husababisha kuongezeka kwa hewa ya carbon dioxide katika anga. Hewa hii ingetumiwa na mimea kutengeneza chakula na kutoa hewa safi ya oksijeni ambayo hutumiwa na viumbe hai. Wanafunzi walimuuliza mtaalamu kuhusu madhara ya moshi wa viwandani kwenye mazingira. Mtaalamu alieleza kuwa moshi wenye sumu huathiri mapafu na kusababisha magonjwa kama vile saratani ya mapafu. Mtaalamu aliwashukuru wanafunzi kwa kumsikiliza na kuwataka kufanya hadhari ili wasichafue mazingira. Mwalimu alimshukuru mtaalamu kwa ufafanuzi wake mzuri alioufanya na wanafunzi kufurahia somo. Tuje mada nyingine ndogo katikati ya mada ya mazingira. Kutunza mazingira. Ni muhimu kutunza mazingira yetu ili yawe safi na salama. Uchafu wenye takataka, mchanganyiko na zisizooza kama mfuko ya plastiki, nyembe na sindano unatakiwa utenganishwe. Pia vigae vya chupa, sahani na vikombe vichomwe kwenye tanuru au zifukiwe kwenye shimo la takataka kama mabaki ya chakula, karatasi na majani yaliyopukutishwa na miti yafukiwe kwenye shimo. Baada ya hapo takataka hizi kuoza na kuwa mbolea, takataka zinazooza ikawa rejezaji zipelekwe viwandani kwa ajili ya kutengeneza vitu vingine. Ni vyema maji taka yaelekezwe katika mfumo rasmi wa kutiririsha na kutunza maji taka. Pale ambapo hakuna mfumo huo, maji hayo huhifadhiwa kwa mashimo ya maji taka. Mashimo yakijaa maji taka yanyonywe kwa magari maalum na kupelekwa sehemu zilizotengwa kwa ajili ya hiyo. Sehemu ambayo hakuna gari maalum la kunyonya maji taka, shimo lililojaa lifukiwe na lichimbwe shimo lingine.
Neema na Musa ni wanafunzi wa shule ya msingi Miembeni. Siku moja wakiwa njiani kutoka shuleni, Neema alianzisha mazungumzo yafuatayo. Neema: kwa nini tunashauriwa kupanda miti katika mazingira yetu? Musa: kwa sababu miti ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Neema: je, ni muhimu gani huo? Musa: miti hutupatia kuni, mkaa, hewa ya oksijeni, matunda na kivuli. Halikadhalika miti hutupatia dawa, mbao na pia ni makazi ya ndege, wanyama na wadudu. Neema: asante Musa, kumbe kuna umuhimu wa kupanda na kutunza miti katika mazingira yetu. Hivi kwa nini watu wanakata miti? Musa: watu wanakata miti kwa ajili ya matumizi mbalimbali, kuni, kuchoma na mkaa na kujengea nyumba. Neema: kama watu wanakata miti kwa wingi kwa ajili ya kuchoma mkaa, nini kitatokea? Musa: ukataji wa miti kwa wingi utasababisha viwango cha hewa ya carbon dioxide kuongezeka. Kuongezeka kwa hewa ya carbon dioxide kuna madhara kwa viumbe hai na anga. Pia uchomaji wa mkaa ukizidi utasababisha magonjwa na uchafuzi wa hewa. Neema: asante Musa kwa maelezo yako. Je, ni uchomaji wa mkaa pekee ndio unachafua hewa? Musa: hapana, vipo vyanzo vingine vinavyochafua hewa. Vyanzo hivyo ni pamoja na vumbi na harufu mbaya kutoka kwenye mifuko ya maji taka yaliyoharibika. Vilevile moshi kutoka viwandani, magari machakavu na mitambo inayotumia nishati mbalimbali hasa fuel huchafua hewa. Neema: nashukuru Musa kwa maelekezo yako. Ni vyema kuchukua hatua na kuelimisha jamii ili kudumisha usalama wa hewa. Musa: kweli kabisa jamii ina jukumu la kuharakisha Kweli kabisa jamii ina jukumu la kuhakikisha inadumisha usafi na usalama wa hewa. Pia usichome misitu, ipungue uchomaji kwa mkaa na itumie nishati mbadala kama gesi na umeme. Asante kwa kusikiliza mada hii ya mazingira inaishia hapa. Hii ni podcast, aliyekuletea podcast hii ni Mwalimu Paul Mgaya kutoka hapa Mbeya. Kwa maoni zaidi au kutaka audio ya podcast za masomo mbalimbali nipigie namba 0755 75 43 91, 0755 75 43 91.